Please, may I ask, if somebody refused to transfer title deed after payment, what is the procedure to be transferred, having an agreement and a bank statement? Sasa mfuasi anauliza that yeye ako ashamaliza malipo yote na alimake sales agreement kwa wakili na ako na bank statement na mwenyewe amekataa kumtransferia. The reason unalipanga wakili the both parties ni wewe mwenye shamba, the landowner, upokee pesa zote, pesa zote ziingie kwa akaunti yako, na wewe mnunuzi shamba, the reason mnatafutanga wakili ni kuensure the legal possession itatoka kutoka mwenye shamba sasa ikuje kwako. So in the civic education hakuna venye mnaweza draftiana mtu na sales agreement alafu anakataa kutransferia. All that should be done, go back to your lawyer, mwambie wakili, tulikulipa kwa nini? Tulikulipa ili huyu aekee pesa zake zote, the landowner. After umesema hivyo, unamuuliza ali pesa zote alipokea ama hakupokea, these are my bank statements. Then unasema mimi kuna kitu sijamaliziwa. After amesema kuna kitu sijamaliziwa, sasa they'll be able to argue their case out. Tumepatana? Sasa anauliza, may I ask if somebody refuse to transfer? Sasa akikataa, mmeandikiana sales agreement na mtu, mmekubaliana shamba ni 1 million, ushamalipa lipa kila kitu, ni kurudi kwa wakili. Wakili atamwandikia demand letter awajibike within 14 days. Asipoandika hivyo ataandikiwa another demand letter, aambiwa na defy, na asipowajibika atachukuliwa mkono, kesi itapelekwa kotini. Then with those evidence, those two evidence, sasa ndio mtaenda kotini, na sasa koti ndio itasign ile transfer consent on the behalf, kwa sababu mwenyewe anakataa. Na sasa yeye, in case bado mnaendelea ukishinda kesi, the judge, the Judicial Service Commission, asi Judicial Service Commission, sasa pale kwa kotini watakusainia on the behalf ya transfer document, na zitakubaliwa in the Land Control Board, zitakubaliwa kutransfer anywhere mpaka zitakubaliwa in the land registry kuacquire the new title deed. So civic education is very important. Majina ni Njogu. Kama una swali yote ama ungetaka kuwasiliana, our number is always, always in the bio. Call us. Remember, we charge a consultation fee. Thank you.